Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Senior Media FM, imetimia saa 1 kamili, ni wasaa wako kupata habari mbalimbali zilizojiri duniani kote, ukiwa nami msomaji wako Godfrey Nyaulingo. Kwanza ni muhtasari wake. Rais Samia Suluhu asisitiza umuhimu wa sensa kwa mwaka huu. Na mkuu wa mkoa wa Iringa asisitiza kila kaya kuwa na choo bora na salama. Na katika habari za kitaifa, kufuatia vita ya Ukraine na Urusi, bei ya mafuta yazidi kuziathiri zaidi nchi za Afrika Mashariki na Kati. Habari kamili. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kuwa sensa ya mwaka huu ni muhimu zaidi kwa wananchi wake, hivyo kila mwananchi anatakiwa kuliweka akilini swala hilo muhimu. Rais Samia amefafanua baadhi ya umuhimu wa sensa ikiwa ni pamoja na kujua idadi ya watu pamoja na makazi yao ili kufanya na kurahisisha zaidi misaada mbalimbali itakayotolewa kwa jamii. Hata hivyo, Rais Samia Suluhu amesisitiza kuwa kufuatia sensa hiyo, raia wote wanatakiwa kuwepo ndani ya makazi yao kipindi hicho cha sensa. Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aendelea kuonya uuzwaji wa bidhaa kwa bei kubwa ambacho ni kinyume cha sheria. Hayo yamesemwa na waziri huyo mkuu katika kikao chake na baraza la mawaziri huko jijini Dodoma na kueleza kuwa kila mtu anatakiwa afanye kazi sawasawa katika eneo lake alilopewa. Pia waziri mkuu huyo amesisitiza wakuu wa mikoa yote nchini kutumia sheria kwa wale wanaouza bidhaa kinyume na makubaliano ya bei endekezi. Na hatimaye Iringa. Mkuu wa mkoa wa Iringa amesisitiza kila kaya kuwa na choo bora na salama. Mkuu huyo wa mkoa wa Iringa ameyasema hayo hivi leo saa 8 mchana baada ya kukutana na madiwani wa kata mbalimbali katika mkoa wa Iringa. Mkuu huyo wa mkoa amesema vyoo salama na bora vitasaidia kuepuka magonjwa mbalimbali ya mlipuko ikiwa ni pamoja na magonjwa kama vile kipindupindu. Na katika habari za michezo na burudani, hapo jana kunako ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, Chelsea yatolewa na klabu ya Real Madrid katika mashindano haya kufuatia mchezo uliochezwa nyumbani dhidi ya Chelsea na Real Madrid, ambapo Chelsea walishuhudia kichapo cha mabao 3-1 waliopigwa wakiwa nyumbani. Hata hivyo, mchezo wa jana umeamua nani aendelee katika hatua inayofuata baada ya Real Madrid kuchezea kichapo cha bao 3-2 ambayo imefanya Chelsea kutofikia kiwango cha mabao hayo walioshinda Real Madrid. Kabla tujakamilisha taarifa ya habari, tuendelee na habari za kimataifa. Ukraine. Kufuatia vita ya Ukraine na Urusi, bei ya mafuta yazidi kupanda na kuziathiri zaidi nchi za Afrika Mashariki na Kati. Takwimu hizo zimefanywa hapo jana baada ya kugundulika kuwa nchi hizo za Afrika Mashariki na Kati ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda na Burundi, nchi zilizokuwa zikitegemea zaidi mafuta kutoka nchini Urusi. Nchi hizo zimeathirika kwa kiwango kikubwa baada ya kuexperience bei kubwa ya mafuta kutokana na athari ya vita hizo. Hata hivyo, marais wa nchi hizo walivyokutana na kujadili swala hilo, wameambizana kuwa wananchi wao watumie bidhaa zilizopo nchini kwa uangalifu na kuepuka kuuza bidhaa hizo kwa bei ya chini, kwani soko la sasa ni kwa bei kubwa. Tumekamilisha taarifa ya habari kutoka hapa Senior Media. Tusikilize kwanza muhtasari wake. Rais Samia Suluhu Hassan asisitiza umuhimu wa sensa kwa mwaka Na 22. Mkuu wa mkoa wa Iringa asisitiza kila kaya kuwa na choo bora na salama. Ulikuwa nami mtangazaji wako Godfrey Nyaulingo wa Senior Media FM. Endelea kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja kupitia hapa Senior FM popote pale ulipo na sehemu yoyote ile ulipo, utapata habari zetu kila siku na muda wote utakuwa nasi. Asanteni na karibu kwa vipindi.